Yes, na mpenzi mtazamaji, kama tulivyokuambia mwanzo kwamba leo tupo hapa kwenye ofisi za Shirika la Uvuvi Tanzania, ikiwa ni siku ambayo Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya Uvuvi na Mifugo, Mheshimiwa Abdalla Hamisi Ulega anatoa maboti kwa mkoa wa Dar es Salaam kwa ajili ya shughuli ya uvuvi. Hapa unavyoona nyuma yangu ni sehemu ya maboti ambayo yapo na leo yatatolewa hapa kwenye ofisi hizi za Shirika la Uvuvi. Sitaki niwe mzungumzaji sana, twende tukazungumze na wadau wa maendeleo nchini Tanzania ambao wana maoni kuhusu zoezi hili ambalo linafanyika hapa, ikiwa serikali wanasapoti uchumi wa buluu. Twende tukamsikilize nini anazungumza. Zungumza na mdau huyu ambaye tupo naye hapa. Bana, karibu tuzungumze kuhusu hili zoezi ambalo linafanyika hapa na Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya Uvuvi na Mifugo, Mheshimiwa Abdallah Ulega akikabidhi. Una neno gani la kuzungumza? Na tunafahamu wewe ni mdau mkubwa sana ambao unafanya kazi mbalimbali hapa Tanzania. Serikali yetu ina support, na wewe kama mdau una neno gani la kuzungumza? Kwanza tujitambulishe majina yako Watanzania wale ambao hawakufahamu. Sisi wengi tunakufahamu, tunataka wakufahamu.
Mi naitwa MC Moses Feza au Mr. Maturubai Tanzania. Ni mdau wa kufanya kazi, yani tufanye kazi. Leo tunakabidhi maboti. Haya maboti tunawapa wananchi wetu wa Tanzania, lakini hususani wavuvi ambao tutakuwa nao hapa kuna ugawaji huo maboti. Ni swala zuri sana. Mheshimiwa mama yetu Mama Samia Hassan Suluhu anaweza kila mtu afanye kazi, ndio jukumu lake ni hilo, kutuambia kila Mtanzania wetu afanye kazi. Kwa hiyo hii yote ni ajira ambayo sasa hivi fursa ziko nyingi kwa Watanzania, hasa vijana. Vijana tujitokeze tufanye kazi kama kazi. Kwa hiyo lakini pia bila kusahau tuna mvuvi mmoja ambaye tuko naye hapa, anaitwa huyu alikuwa ni mvuvi wa muda mrefu sana, anaitwa Mohamed Hamis Kalale. Yeye ni mvuvi anatokea Zanzibar, lakini pia sasa hivi yuko hapa. Karibu aweze kujielezea mwenyewe tuweze kumsikia.
Kabla mvuvi hajaanza kujielezea, kuna baadhi ya watu mitandaoni wanambeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, wanambeza kutokana na kazi anazozifanya. Wewe mdau, na haya tunayaona anafanya hapa ni zaidi ya mamilioni ya fedha, na yeye ndo msimamizi wa kila kitu. Kwa sasa tunaona serikali ipo na kampeni ya kusapoti uchumi wa buluu. Wewe una neno gani la kuzungumza kwa Mheshimiwa Rais na wale ambao wanambeza?
Kiukweli kabisa anasema mimi kama Mtanzania, kama Moses mwenyewe, anayembeza mama, mimi niko tayari kuuana naye. Mama ni kila kitu. Yaani kama ingekuwa ni mimi nina uwezo, mama angekata miaka yote. Yaani miaka yote ya maisha yake akae atuongoze mama. So mama hajatuacha nyuma, mama anatupa fursa nyingi, mama anatupa kazi, mama anatupa channel ziko nyingi sasa hivi. Yaani labda uwe mvivu, lakini kama sio mvivu, mama yuko vizuri na mama aendelee. Kila sehemu tunaona, mikoa yote tunaona, apendelei. Mama yetu yuko vizuri, Kizimkazi pako safi, Tanzania pako safi, pako salama. Kibaha, mimi juzi nilikuwa Kibaha kule, panaendelea vizuri, viwanda na nini na nini. Kwa hiyo mama yetu bana, mtu hata anayembeza mama, tuko tayari kupambana naye, tuko tayari kuana naye. Kwa hiyo ndio hilo tu, mama yetu Mama Samia Hassan Suluhu, Mungu ndo amemleta. Yaani mama yetu Mungu ndo, yani hata kule mbinguni ana kiti chake cha pembeni na Mungu. Kwa hiyo hizi tunampenda na tuko tayari kwa lolote lile kumtetea mama. Mama ndo kila kitu. Ikiwezekana apate miaka mingine hata 20 tena, aendelee mama.
Yes, wananchi wanasema wako tayari kwa yoyote ambaye atambeza Mheshimiwa Rais kupambana naye. Sasa tuzungumze na huyu mvuvi ambaye leo ananufaika pia na ugawaji huu wa maboti. Huyu ni mvuvi, atajitambulisha anatokea wapi na hali ya uvuvi zamani ilikuwaje mpaka sasa. Karibu hapa, sogea kiongozi. Habari yako?
Habari yangu nzuri.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Mohamed Hamisi Kalale.
Serikali leo inakabidhi hapa maboti kwa wavuvi wa mkoa wa Dar es Salaam. Una neno gani la kuzungumza ukiwa wewe pamoja ni mnufaika wa kukabidhi wa maboti?
Labda niseme niliacha kuvua siku nyingi sana kwa sababu vitendea kazi tukopo hatuna. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sasa hivi yuko bega kwa bega kwa na sisi wavuvi. Wajasiriamali wadogo wadogo, sisi wavuvi, mikopo ipo kama hivi unavyoona, tumeletewa hizi mashine, boti zipo. Ina maana sasa hivi narudi tena baharini tena upya. Maana nilistaafu siku nyingi nilikuwa sifanyi kazi hii sababu vitendea kazi sina.
Serikali vitu gani ambavyo vimezingatiwa mpaka nyie mkakabidhiwa maboti?
Wameangalia watu wa hali ya chini kwa sababu ya uwezeshaji. Vitendea kazi kama hivi ni gharama, wewe huwezi kupata mtu wa kawaida. Kwa hiyo serikali imeleta kama hivi, unaona kama ni vidogo hivi, ni vingi sana kwa sababu hii moja inaondoka na watu karibuni 30. Sasa watu 30 mara hii mara tano, unaona karibuni watu 200 tunaenda kufanya kazi. Unafikiri kuna uchumi wa blue utazidi kuimarika. Na samaki utapatikana wengi mitaani, bei zitapungua.
Mheshimiwa Rais ndo msimamizi wa kila kitu kwa wananchi na kwa nchi yetu ya Tanzania, na haya yote anafanywa na yeye na serikali yake ya awamu ya sita. Una neno gani kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan?
Mimi ni mwenyekiti wa shina na Rais wa Jamhuri ya Muungano ni mwenyekiti wa chama Cha Mapinduzi Tanzania. Sasa nafikiri kazi anazozifanya hata mitaani, mimi sipati kazi kubwa sana kutafuta wanachama. 2025 anakula mingine mitano kama kawaida.
Yes, ni maneno ya mvuvi hayo. 2025 anakula miaka mitano mingine. Mpenzi mtazamaji, hizi ndizo boti ambazo zipo hapa katika ofisi au katika bichi ya ofisi za shirika la uvuvi Tanzania. Ni boti za kisasa, ni boti ambazo watatumia wavuvi, baadhi ya wavuvi katika mkoa wetu huu wa Dar es Salaam. Mimi naitwa Mwandika Junior JR. Nyuma ya kamera niko na Almanus Mwasenga, mtoto wa Mama Lavu, Mrumi, mtu wa Mungu. Sina mengi ya kusema. Asante, asante kwa muda wako wewe mtazamaji. Ila hakikisha tu una subscribe Alu TV, una like Alu TV. Kwenye mitandao yangu ya kijamii Instagram napatikana kama Adamu Mwandika, Facebook Adamu Mwandika, TikTok Adamu Mwandika. Asante.